Tuko hapa na Dr. Mo akizungumza mengi ya kimichezo. Kubwa ni yale ambayo yanaendelea mitaa ya Msimbazi. Hapa tukizungumza, wametoka kuondoshwa kwenye michuano ya Mapinduzi na Azam FC. Dr. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko poa.
Poleni kwanza kwa sababu mambo yanaonekana kuwaendea vibaya kwa upande wa Simba hadi hivi sasa. Wewe unajisikiaje na kinachoendelea Simba sasa hivi?
Najisikia vibaya lakini nitafanyaje? Wewe Simba hii tunatolewa na under 20. Nimejisikia vibaya sana kwa sababu Azam siku ile walikuwa first 11 walikuwa watu watatu tu ndani. Watu nane walikuwa ni under 20. Yaani vijana wanaotoka timu za vijana wa Azam, ile academy ya Azam ndio walitufunga siku ile. Kwa hiyo ni sio jambo zuri. Ukiangalia msimu huu tulitamani vikombe vyote tuchukue. Tumekosa ngao ya jamii. Mapinduzi tumekosa. Tutapata kombe gani?
Ligi kuu bado?
Ligi kuu kuna shida, tumepoteza dhidi ya Azam tayari. Yanga haijapoteza draw moja. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga anashinda mechi zake zote zilizobakia ni bingwa. Unaelewa? CAF Champions League tunafanyaje?
Mambo magumu.
Kwa mambo ni magumu, hali ni mbaya. Kimsingi tujue wapi tumekosea. Usajili wa klabu yetu bado haujawa mzuri, dirisha dogo, wachezaji ambao tunahusishwa nao bado hawana ubora huo ambao tunatamani kuwa nao. Allan Okello ni mchezaji ambaye tulimuona sisi mara ya kwanza na tukawaambia mabosi, msajilini Allan Okello, ni mchezaji mzuri korochani, lakini mwisho wa siku ameishia kusajiliwa Yanga Afrika.
Engineers kampandia ndege kabisa.
Very sad, very sad. Kila mchezaji mzuri ambaye Simba tunamuona anasajiliwa Yanga.
Hii ina maana gani Dr. Mo?
Sisi ni vikao vingi, utekelezaji hakuna. Unanielewa? Yaani utekelezaji hakuna. Yanga vikao vichache, utekelezaji mkubwa, ndio maana Allan Okello amemchukua. Sisi tukiwaambia ukweli watu wataona sisi ni wabaya. Hebu niulize swali. Tumetolewa Mapinduzi Cup. Tumekosa ngao ya jamii. Ligi kuu tutachukua?
Itakuwa ngumu.
Hiyo CAF Champions League tutafika wapi? Kwa maana yake tunatakiwa tufanye maboresho makubwa, kuna mabadiliko ya kiufundi, tuna mabadiliko ya kiuchezaji, lakini pia kuna mabadiliko ya kiutawala. Unaelewa? Wakati juzi tunafungwa pale Amani New Complex, mimi niliongea na mwenyekiti wa bodi, kama mwenyekiti wa bodi Magori, unaona, lakini akaniambia tutafanya maboresho. Maana yake yeye mwenyewe anaamini klabu yetu bado, klabu yetu ndio maana alisema tutafanya
Bado maboresho. Mmefungwa umesema na under 20, na tukiangalia wachezaji ambao walikuwemo ndani ni majina makubwa kwa upande wenu. Ni wachezaji ambao hawakidhi viwango vya kuendelea kuwepo kwenye klabu ya Simba kwa sababu usajili wao tuliona wengine waliimbwa vizuri na mkasema msimu huu kitaumana.
Yaani sisi tuna timu nzuri, lakini wachezaji wanavyocheza kama vile wazito, fitness level haipo, hawajitumi, hawajitoi, mtu akipoteza na mpira hakabi, yaani ni kama hatuko tayari kushindana. Ukiangalia siku ile pumzi imekata dakika 15, pumzi bai, yaani tunafikiri mimi ni veterani.
Imekata.
Si unaona kwanza kiveterani hapa? Mimi ni veterani. Sasa wale ni professional footballer, ndio maisha yao.
Na wapo kazini.
Na wapo kazini. Mchezaji na receiving ball yake, ukiangalia first touch yake, namna ambavyo na create nafasi, huwezi kusema kwamba huyu ni professional footballer ambaye ni mkubwa. Unanielewa? Kwa hiyo sisi bado tunahitaji maboresho makubwa, na ni bora tumefungwa, tungeenda Pemba tungeaibika. Mimi nakwambia tungeaibika kwa sababu wachezaji wa Yanga wote wameenda Pemba, wametoka Pemba leo.
Mngeenda Pemba kwa sababu mngekutana mara saba mfululizo.
Maana tungepigwa hata bao tatu au bao tano, tungefungwa Yanga mara saba, si aibu hiyo?
Kwa ni afadhali mapema.
Afadhali tumefungwa na Azam, sio story. Ndio tungefungwa na Yanga ni story ya nchi hiyo.
Mara ya saba mfululizo ingekuwa.
Ndio nakwambia bora tumetoka, kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani siku ile mpaka najiuliza, ukiangalia dakika 90 shot on target 0. Can you imagine timu kubwa kama Simba inacheza na Azam under 20, shot on target 0. Mwangalie Jean Charles Ahoua namna alivyocheza, mipira mingi alikuwa anapewa, alikuwa anapoteza. Jonathan Sowah amefanya touching balls kwenye eneo la 14 zone mara ngapi? Amegusa box la Azam mara ngapi? Haizidi mara tatu. Kafanya ile kapokea mpira kwenye box ya mpinzani mara ngapi? Muhesabie, haizidi mara mbili. Ana shot on target 0. Maana yake tulikuwa na safu ya ushambuliaji butu siku hiyo. Eneo la kiungo ambao amecheza na Salim Maodo Kante pamoja na Nabi Kamara ilikuwa na ubora gani?
Nabi Kamara.
Kikongwe Himid Mao amewasima pale, yaani kikongwe Himid Mao amewakata umeme wote pale katikati, anareceive mpira, anafanya interception, anapoka mipira, anapeleka mbele. Himid Mao Mkami. Hivi hii ndio timu tunayotaka sisi? Tarehe 21 Esperance Tunis, tutafanikiwa kweli? Na maswali mengi sana.
Mshaanza kujikatia tamaa.
Kuna kiongozi nisafiri naye kwenye boti, nikamuuliza bosi, kwa timu hii tarehe 21 tutatoka? Akaniambia tuombe Mungu.
Bosi huyo.
Kuna kiongozi wa timu nisafiri naye kwenye boti moja, nikamuuliza kiongozi, kwa timu hii ambayo tunapigwa na Azam leo, Azam tumekuwa mteja wake mara ya pili atuonea. Yeye si mteja wa Yanga, si mteja wa Azam. Tarehe 21 tutavuka? Akaniambia tuombe Mungu. Unajua maana yake?
Kiongozi anasema tuombe Mungu.
Yes, ni kiongozi mkubwa kwenye bodi ya kurugenzi. Kaniambia DOKTA. Mo, tuombe Mungu.
Kiongozi mwenyewe hana imani na timu yake.
Unafahamu maana yake hiyo ina maana gani?
Ina maana gani?
Ya kusema tuombe Mungu, maana yake mwenyewe hana assurance na timu yake.
Tuombe Mungu. Lolote linaweza kutokea muda wote.
Eh?
Anamaanisha kwamba yote inaweza kutokea muda wote.
Jamani, nyinyi acheni. Timu yetu ya Simba bado inahitaji maboresho makubwa kwenye benchi ya ufundi, inahitaji maboresho makubwa kwenye pichi.
Dr. Mo, umekutana na ili swala wachezaji wanakuwa bora kwenye timu ambazo wanatoka. Wakija Simba viwango vinashuka, wakiondoka Simba viwango vinapanda.
Of course lipo hilo jambo. Ukimwangalia Valentine Mashaka leo, Valentine Mashaka alikuwa ni mmoja ya goal getter wazuri, washambuliaji hatari sana. Ametoka Geita Gold akaja hapa mechi tatu, tumemshuhudia hapa KMC uwanja huu ambao tumecheza leo, amescore mabao matatu mechi nne, goli nne. Cha kushangaza hatujui scenario ya Valentine Mashaka iko wapi. Leo viongozi watuambie Valentine Mashaka iko wapi? Tunakuwa tunaletewa Mwangosi. Nani?
Mwangosi wanamuita
Ni Baraka Mwangosi?
No, Baraka Mwangosi.
Aitwa Baraka Mwangosi. Tumemwacha mchezaji anaitwa Valentino Mashaka ambaye kwenye michezo ya chani alikuwa top scorer wangu. Leo yuko wapi Valentino Mashaka? Viongozi wamempeleka wapi? Leo tunatoa scenario za kurudishwa kwa Chama. Mimi kwangu mimi Chama big no. Kikongwe Chama hataki kurudi Simba.
Huhitaji kushuhudia akirudi licha ya historia ambayo aliweka akiwa na Simba.
Anakuja kuofa nini Simba kikongwe Chama? Leo Chama miaka 40 na kitu ni kaka yangu, ni kikongwe, anarudi Simba fanyaje? Kule alikokuwa Yanga Afrika amedeliver nini kwa muda wake? Alikokuwa Singida Black Stars amedeliver nini? Simba anakuja kufanya nini ambacho hajawahi kufanya?